Timu. Wakina Abdalla Mvimba wanaingia kwenye hii timu. Nani mwingine yule? Fabi anaingia kwenye hii timu. Umeona? Chiko ndio kocha wa hiyo timu. Sawa bana, eh? Tutakuwa na hiyo timu maalum ya watu wanene. Kwa hiyo na wenyewe bana Embet mtusaidie tupate jezi za watu wanene. Betway kumradhi. Sawa, hiyo ni tarehe bonanza itakuwa ni tarehe 3, tutawaambia tunafanyia wapi. Alafu bonanza lenyewe litakuwa ni tarehe 4. Hiyo ni tarehe 3 ambayo itafanyika draw. Hii timu ya wanene, timu ya wadada, timu ya malegend, hiyo yenyewe haitakuwa na draw, hao wenyewe automatic wameingia kwenye draw. Mshtue na Saidi naye yumo kwenye hii timu. Ukijiona wewe mnene tu una qualify kucheza hiyo timu, wala uhitaji vigezo vingine. Ukiwa tu mnene una afya ya kutosha, wewe una qualify. Tarehe 4 ni siku ya Matawi Day. Tunafahamu yako matawi mengi ambayo wanahitaji kuzinduliwa matawi yao. Sasa kuweka sawa sawa, siku hii ya tarehe 4 tumeiweka specifically kwa ajili ya uzinduzi wa matawi. Tayari tuna matawi mawili hapa. Kwa hiyo kama kuna mwingine amekamilisha utaratibu wote, awasiliane na mkurugenzi wa wanachama ya Simba Sports Club Hamisi Kisiwa, awape utaratibu. Tarehe 4 ni siku ya kuzindua matawi ya Simba Sports Club. Tarehe 5 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Biriani Day. Kama ilivyo ada, siku hii ya tarehe 5 tutakwenda kupata lunch aina ya biriani kwenye kituo cha watoto yatima ambacho tutakitangaza na kukichagua hapo baadaye, tutawapa taarifa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, lakini vile vile kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ukikaa na watoto wale yatima mkagonga biriani, watoto wanafurahi, wanaomba dua na Simba tunaneemeka. Kwa hiyo tarehe 5 njoo na njaa yako, utashiba kwenye biriani ya Simba Sports Club. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 ndiyo bonanza lenyewe. Na kwenye hapa najaribu kuangalia kama tunaweza tuka kwenye hizi timu tutakazoziandaa tukapata na timu moja ya waandishi wa habari. Itakuwa nzuri eh? Basi imepita hiyo. Chiko, kwenye bonanza la matawi tutakuwa vile vile na timu ya waandishi wa habari, ila mcheze wenyewe. Hiyo limepita hilo. Bonanza letu litakuwa tarehe 6 ambayo tutalifanyia kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko pale Temeke. Niwaombe wanasimba wote tukutane hapo. Anayehitaji kuuza vinywaji anakaribishwa, anayehitaji kuuza vyakula anakaribishwa, anayehitaji kuleta michezo sio kitu gani hapo anakaribishwa. Kila mwenye biashara yake halali anakaribishwa hapo katika uwanja huo kwa ajili ya kuja kuwauzia wanasimba, na ni free of charge, hatukutozi chochote. Hiyo ndio Simba Sports Club. Lakini tungependa waje wanasimba wafanye biashara hapo wanufaike. Tarehe 7 itakuwa ni Simba Day Fun Run. Hii siku ya tarehe 7 Jumapili tumeiweka maalum. Baada ya kutoka kwenye bonanza, tarehe 7 tumeiweka maalum kwa ajili ya wanasimba kukimbia mbio za matembezi ya hisani. Utajua mwenyewe unakimbiaje, ukitaka kukimbia kwenda mdogo mdogo utajua mwenyewe. Lakini ni Simba Day Fun Run ambayo tutaifanya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mbio zetu zitaanzia roundabout ya Aga Khan mjini hapa. Tutapita daraja la Tanzanite, tutapita Coco Beach, tutakwenda mpaka Sea Cliff, alafu tutarejea mpaka Coco Beach. Tutafanya pale aerobic, kunyosha nyosha viungo. Baada hapo tutakuwa tumesambana. Hakuna kiingilio. Kiingilio pekee ni jezi yako mpya ya msimu huu. Na hapa nichukue nafasi kuyaalika matawi yote ambayo wanahitaji kuja kujumuika nasi Kwenye matembezi haya. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuvialika vikundi vyote vya jogging Tanzania nzima ambavyo vinahitaji kushiriki kwenye mbio hizi, wanakaribishwa, ni bure, alafu ni bure tena. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kushiriki, milango iko wazi, tunawakaribisha. Hiyo itakuwa ni Jumapili. Mmeanza kunong'ona huko, mmechoka au? Eh? Mmechoka kusikiliza? Na hapa ndo kwanza bado. Tarehe 8 ya mwezi wa 9 tutafanya kurudisha kwa jamii tukiongozana na timu yetu nzima, kwa maana ya benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa Simba Sports Club. Tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo pendekezwa cha watoto yatima. Tarehe 9 itakuwa ni mazoezi ya timu kwenye uwanja Benjamin Mkapa, kufanya rehearsal ya wale wote wanaohusika, pamoja na kufanya mkutano na waandishi wa habari baina ya pande mbili, kwa maana timu mbili ambazo zinakwenda kucheza mchezo huo. Alafu tarehe 10 ndio tukio lenyewe la Simba Day ambalo tutakuja kulielezea hapo baadaye. Sasa tutakuwa na matukio gani mengi kuelekea ndani ya siku hiyo. Lakini niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla, hii ni Simba Day ya 17. Hii ni Simba Day ambayo hakuna mwana Simba yeyote ambaye ameshawahi kuona Simba Day ya namna hii ambayo tunakwenda kufanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Hapa nazungumzia mpangilio wa burudani, mpangilio wa matukio sanjari na timu yetu namna ambavyo imeimarika na kuwa bora. Kila mwana Simba atakayehudhuria uwanjani siku hiyo ataondoka hapo amefurahi vibaya. Yaani mwana Simba ataondoka anacheka kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka nafika Sumbawanga bado anacheka kwa furaha aliyokuwa nayo ya tamasha hili la Simba. Mwana Simba, usipange kukosa tamasha la mwaka huu. Tumeliratibu vizuri, tumelipangilia, na nyinyi mnajua sisi hatunaga show mbovu kwenye mpangilio wa mambo yetu. Simba Day ya mwaka huu kila mwana Simba atafurahi vibaya mno. Tukutane Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msanii mkuu ama main artist pamoja na wasanii wengine ambao watatumbuiza siku hiyo tutakuja kuwatangaza kadri siku zinavyozidi kwenda. Tusimalize uhondo wote hii leo. Au nyinyi mnaonaje? Tayari mna story nyingi hapo. Mtabanana. Kwa hiyo tupeane nafasi kidogo hapo. Hatujamaliza. Kwenye Simba Day ya mwaka huu, twende kwenye eneo la viingilio. Mwezi wa 4 tulikuwa na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika